Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amenituma nije niwashukuruni nyinyi na kupitia nyinyi niwashukuru Watanzania wote kwa niaba yake. Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa unyenyekevu mkubwa anamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kujibu maombi ya watu wake katika kipindi hiki kilichokuwa kigumu kwetu. Naye ameniagiza nirudie tena kwenu na kwa taifa lote maneno aliyoyasema kutoka katika kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati sura ya 7 aya ya 13. Sasa macho yangu yakafumbuka na masikio yakafumbuka na masikio yangu yakasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Mheshimiwa Rais ameniagiza niwaambie ninyi waumini na Watanzania wote, nawashukuru kwa jinsi ambavyo mliitikia wito wake awali wa kutenga siku tatu za kuomba, lakini na sasa Ijumaa, Jumamosi na Jumapili hii kutoa shukrani kubwa kwa Mungu. Rais anasema ameuona mkono wa Mungu. Rais anasema ameiona miujiza ya Mungu. Rais anasema ameuona upendo wa Mungu na ameyaona maajabu yake kwa watu wake. Rais anasema yawezekana kabisa yeye asiwe anajua kusali vizuri, lakini anaamini kwa sala za Watanzania wote waliopiga magoti, Mungu amewasikiliza. Na yeye kwenu na kwa Mungu wake kwa unyenyekevu mkubwa anasema asante sana Mungu wangu, na uhimidiwe na ushukuriwe na uonekane kati ya mataifa yote. Mheshimiwa Rais aliposema hatafunga nyumba za ibada na aliposema hatafunga Dar es Salaam, anasema hakuyasema maneno hayo kwa kujiamini yeye, maana yeye ni mwanadamu aliyeumbwa kwa nyama na damu, lakini alipata nguvu hizo na ujasiri huo na imani hiyo akijua Mungu amemleta awaongoze watu wake katika yaliyo mema. Alitazama imani kubwa ya Musa na watu wake walipokuwa wanavuka bahari ya Shamu, majeshi ya Farao yanakuja kwa nguvu na wana Israeli wamekata tamaa. Mungu akamwambia Musa, piga fimbo. Bahari ya Shamu ilifunguka, watu walivuka, na walipovuka bahari ilirudi. Na yeye anasema hakuyafanya hayo kwa nguvu zake, maana nguvu zake ni bure. Ameyafanya hayo kwa sababu aliamini Mungu wake na Mungu wetu yuko pamoja na sisi, na sote tu mashahidi. Janga hili lilipoanza, wote tuliambiwa tufanye lockdown, maana yake watu wote wafungiwe wakae ndani. Yeye alikataa. Yeye peke yake, nathubutu kusema yeye peke yake katika bara la Afrika alisema hiyo sio njia, sitawafungia watu wangu na sitawazuia kwenda kwenye nyumba za ibada. Wakiamua wao wenyewe waache, wakiamua kufunga makanisa na misikiti wao wenyewe wafunge, na wako waliofanya hivyo. Na walipoona labda hiyo haieleweki, kuna kitu kinaitwa WHO Predictive Contagion Model iliyosema msipochukua hatua hiyo, nyinyi hapo Tanzania watu 112,000 watakufa. Na Kenya msipochukua hatua hiyo watu 100,000 watakufa. Uganda msipochukua hatua hiyo watu 64,000 watakufa. Kwa hiyo kwa kuchukua hatua ya kuifunga Dar es Salaam, kwa kuchukua hatua ya kufunga makanisa, misikiti, mahekalu na nyumba nyingine za ibada, kwa mujibu wa utabiri huu, Ilikuwa Watanzania 112,000 wafe, na Mungu ametenda muujiza, idadi hiyo haikufikiwa tena kwa mbali kabisa. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Na wanadamu ni waajabu, siwezi kumtaja mtu. Ijumaa tu hii iliyopita nalipigiwa simu na mtu kutoka nje akiniuliza, kwa nini hamfungi nyumba za ibada? Kwa nini hamfungi misikiti? Mbona wenzenu wamefanya hivyo? Na sisi tuna utafiti tumefanya, maambukizi ya korona yako mengi zaidi katika mikusanyiko ya nyumba za ibada. Namwambia utafiti huo mmeufanya huko, hamkufanya Tanzania. Na nashangaa huko mlipofanya utafiti makanisa yako tupu. Sasa nitegemea utafiti huo muufanye huku ambako makanisa yanajaa, misikiti inajaa, ndio mseme. Mnaweza mkaona juzi wakati hali ya ahueni ndio korona haijaondoka, ndio virusi bado vipo, lakini tuna ahueni. Sasa fikiria wakati wa ahueni, mtu anakupigia simu, sitamtaja, ananihimiza nimshauri rais, rais afunge makanisa, misikiti na nyumba za ibada. Naweza kuona ni jinsi gani rais wetu amesimama akiwa jasiri na imara katika jambo hili. Na mimi nikamwambia Watanzania ni watu ambao Mungu amewakirimia akili na tahadhari. Hawaendi kanisani kwa kushurutishwa, hawaendi misikitini kwa kushurutishwa, wanakwenda kwa hiari yao. Wale wenye imani watakwenda, wenye imani iliyopungua watabaki majumbani. Lakini wawe wengi au wachache wenye imani watalifanya taifa hili livuke. Na kweli taifa hili livuke, limevuka. Tulifikishwa mahali pa kuamini kwamba Dar es Salaam hii tutaokota maiti, na ndio sababu ya kuja hapa leo. Tunaokota maiti Dar es Salaam, maiti zinaokota Dar es Salaam, ndugu zangu wa Mtakatifu Albano, na wale ambao Mungu amewachukua katika kipindi hiki, iwe kwa korona au kwa maradhi mengine, tuzidi kumuomba Mungu wastarehe kwa amani na nuru ya milele iwaangazie, maana Mungu amewarehemu, lakini siyo idadi hiyo iliyosemwa. Na katika taharuki hiyo, hata sisi wengine tulianza kuchukua hatua. Mlimsikia Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Ally Mwalimu akisema palishaandaliwa mahali vitanda 1000 vya kulaza wagonjwa, lakini sehemu hiyo imebidi ifungwe kwa sababu wagonjwa hao hawapo, na wagonjwa wao hawapo. Na moja ya sababu ya hiyo ni Watanzania wote, Wakristo, Waislamu, Wahindu, Baniani na imani zote kupiga magoti kumuomba Mungu ili atuvushe, na Mungu kweli ametuvusha. Na bila kujua, nitaka tukumbushane na kasisi ameyasema kuhusu kuomba. Mtume Paulo analisema wazi hilo katika Wafilipi, huishibisha nafsi yenye shauku, nafsi yenye njaa huijaza. Mheshimiwa Rais, tumshukuru sana kwa kutokuyumba kwake. Mheshimiwa Rais, tumshukuru sana kwa kutokutikisika. Hakikuwa kipindi rahisi kwake, kwa sababu amefanya tofauti na wengine, amefanya tofauti na ushauri mwingine, na amefanya hivyo akijua Mungu yu pamoja nasi. Tulifika mahali tulianza kuyafanya matangazo ya waliopatwa na virusi vya korona kama vile ni mashindano ya ligi, nchi gani na wengi, nchi gani. Ni lazima tupeane taarifa, lakini tupeane kwa namna yenye staha, kwenye namna yenye uungwana. Na ndio maana maabara aliposema maabara hii ina matatizo, watu hawakuamini. Na jana wenyewe mmemsikia waziri wa afya, tume ile imebaini maabara ile ilikuwa na matatizo. Lakini wakati kazi hiyo inafanyika, Mheshimiwa Rais hakukaa kimya, alifanya jambo kimya kimya ambalo wengi hakujua. Tumeimarisha na kujenga upya maabara ya taifa ya afya ya jamii Mabibo, na jana imezinduliwa. Na maabara hiyo vifaa vyake na miundombinu yake imejengwa na kodi za sisi wenyewe wa Tanzania na sio msaada kutoka mahali popote. Sasa kama angefunga Dar es Salaam, Tungepata wapi fedha hiyo ya kujenga maabara yetu? Na maabara hiyo sasa ina uwezo wa kupima sampuli 1800 ndani ya saa 24.